Kwa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship inaendelea mpaka tutakuwa tunasifu katika one hour. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema Mungu akiguswa na sifa ambazo wewe unampea, akiguswa na ile worship, kule kuabudu kwako, ukigusa moyo wake, na yeye hushuka katikati ya watu wake, anashuka kwa uwepo wake, anashuka kwa nguvu zake. Kwa hivyo anakuwa katikati yake, katikati yetu kupitia uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa ajabu, anaishi huko juu mbinguni, lakini kuna msaidizi, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo palikuweko na nini? Na neno, na lile neno likafanyika kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kila kitu kikaumbika kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome hayo maandiko. Siyabahatishe. Nisome tu hayo maandiko. Nitasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 mpaka namba 5. Alafu nitaenda katika kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, maandiko yanasema, In the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and the darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Number 3. And God said, let there be light, and there was light. Nitarudia mstari wa 3. And God said, let there be light, and there was light. Mstari wa 4. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. So the darkness was called night, and the light was called day. So the evening and the morning were the first day. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujumbe wangu kichwa chake leo ama mada yake itakuwa ni kwamba kwa neno kila kitu kikafanyika. Kwa neno wewe utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi kwa mkate, utaishi kwa neno. Mkate utapata, lakini bila neno kuishi kwako hakujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema nikitoka hapa maandiko hayo nitaenda katika kitabu cha Luka 4, ndio tukaweze kujua hili neno Yesu akasema hautaishi kwa mkate peke yako lilitoka wapi? Neno hili liko hapa. Luka 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza taenda mpaka mstari wa 4. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Being tempted for 40 days By the devil. And in those days he ate nothing, and afterward, when they had ended, he was hungry. And the devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Verse 4. But Jesus answered him, saying, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God." Bwana Yesu asifiwe. Maana itakuwa sana nagusia hapo, nitataka kurudia tena. Tunasoma Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitarudia tena kwa wale ambao mlikuwa pengine hamjapata, twende pamoja. Biblia inasema, "Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness." Verse 2. Being tempted for 40 days by the devil, and in those days he ate nothing, and afterward, when they had ended, he was hungry. And the devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Verse 4. But Jesus answered him, saying, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God." Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunabariki neno hili tunapolishiriki, maana ni mkate wako wa uzima. Tunapolishiriki likalete utofauti na mabadiliko makubwa ndani ya maisha yetu. Wacha nikapungue, wewe ukaongezeke ndani ya maisha yangu. Pungua kwa watoto wako hawa, sote tu kondoo wako, sote tu wana katika ufalme. Tukapungue, ukaongezeke. Toa kile kilicho chetu, weka kile chako ndani yetu. Fungua masikio ya kiroho, fungua macho ya kiroho, fungua ufahamu wa kiroho, tuunganishe na mbingu ili network iwe moja, ya kwamba atakayejaribu kuiba nia zetu hatafaulu. Baba, zungusha hii hekalu na ukuta wa moto, zungusha hii hekalu na ukuta wa moto. Weka moto juu ya haya madhabahu, weka moto juu ya kila mahali mahali hapa, ya kwamba atakayejaribu kuja ametumwa na vitu vyake, Baba, kakutane na huo moto katika jina la Yesu. Wewe uishie juu mbinguni, mkono wako sio mfupi, kiwango ambacho hauwezi ukawafikia watu wako, basi huo mkono ukafikie kila mmoja. Gusa macho ya kila mmoja mahali hapa na uguse masikio yao, gusa ulimi wao, ili watakapo digest neno lako wasidigest tu kwa kusikia peke yake, bali liingie ndani na kufanya kazi na kuleta mazao. Ninakushukuru kwa sababu Yesu kamjibu shetani na akamwambia mwanadamu ataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Asante Roho Mtakatifu, uinuliwe na utukuke. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuwakaribishe wale ambao pia wanatutazama kupitia kwa mtandao huko nje, mahali ambapo huko, nakukaribisha kwa nyumba ya Mungu. Hapa tulipo ni majengo mapya, Jesus Power Glorious Church, majengo mapya sehemu za Kibunga. Kwa hivyo karibu sana mahali ulipo unapotutazama. Hii ni ibada ambayo tunakaribisha kila mtu, kanisa ambalo halina mipaka, kanisa la upendo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Tunakukaribisha ungane nasi katika ibada hii ya mchana. Asante. Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mkuu, Bwana anatenda. Amen. Nataka kuanza kwa kusema ya kwamba Yesu alipokuwa akifunga na kuomba, maana kanisa la leo pasipo kuomba na kufunga hatuwezi tukafaulu. Ndio maana Yesu alitanguliza alipojua kile kiko ndani yake na akajua kile ambacho kiko mbele yake. Yesu akatazama akajua ya kwamba pasipo kufunga na kuomba sitaweza kutoboa mahali ninapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu adui anapenda sana wakati Mungu amekuinua, ndipo adui naye hupenda kuja kukutembelea na kutaka kuinua kiwango chake juu ya maisha yako. Ndipo hapo tunaona wakati Yesu anaendelea na kufunga, maandiko yanasema alikuwa amechukua saumu ya siku 40 usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amechukua saumu yake usiku na mchana, ikafikia mahali Biblia inasema akawa anasikia njaa. Na wakati huu Yesu anasikia njaa, adui huwa anapenda kutumia weakness yako. The devil uses your weakness to attack you. Bwana Yesu asifiwe. Weakness yako inaweza kuwa kile kitu unachokipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Weakness yako ama udhaifu wako unaweza kuwa kile kitu ambacho kikiguswa wewe utaumia, ama kikiguswa utataka kumsahau Mungu, ama kikiguswa utasahau kuomba na utasahau kusoma maandiko. So shetani anapenda kuangalia ndani ya moyo wako kwa dakika hii ambayo anataka kukujaribu, ni kitu gani ambacho unapenda. Akipitia kwa kitu hicho atakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anajua mbinu zote, kwa sababu yeye wakati dunia ikiumbwa, hata yeye aliumbwa, na alipoumbwa akawa anaishi huko juu na Mungu, maana alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa ni malaika mkuu, alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa hivyo mambo ya worship hapo ndipo alikuwa anaongoza. Kwa hivyo akijua, akishika worship yako atakuweza, atakamata worship. Akijua atapitia kwa mtoto wako ili uwe mdhaifu, umsahau Mungu, hata usiku huo lale bila kuomba, atakamata hicho. So yeye anaangalianga ni nini wewe unapenda sana. Ikiwa unapenda huyu Mungu sana, atafute njia yoyote ya kuja kukujaribu, na saa hiyo anakuja wakati wewe umefunga na kuomba. Ndio maana wakati mwingine tunapofunga zaidi na kuomba, ndio majaribu yanaongezeka. Ni kwa nini? Anataka akuonyeshe ya kwamba kufunga kwako na kuomba kwako hakusaidii, ni bure. Na mimi nataka nikwambie, wakati huo ambao unaomba na kufunga na majaribu yanaongezeka, na mimi nataka nikwambie ndio wakati wa kuongeza kiwango. Sio wakati wa kulala, ndio wakati uongeze kiwango. In fact, unapochokozwa jua kuna kitu ambacho si cha kawaida ndani ya maisha yako. Unapochokozwa jua wewe si wa kawaida. Unapochokozwa jua umekanyanga stima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapochokozwa, unapoona majaribu yamezidi na unaomba na kufunga, basi ujue kuna mizimu ya mtu umechokoza. Ndiyo maana anakuja yeye mwenyewe, anatoa sauti na anakwambia, kwa maana wewe umeteseka sana. Kwa Yesu alikuja akimwambia, ninajua wewe ni mwana wa Mungu na wewe uko na njaa. Maana Yesu mwenyewe anasema alikuwa anahisi njaa kwa sababu alifunga siku 40 usiku na mchana. Naye adui akaangalia hivi akasema, huyu amefunga kwa muda huu wote, ninajua bila shaka, bila wasiwasi na bila kubahatisha, huyu Bwana Yesu huyu hana njaa. Na kwa sababu ana njaa na ni mwana wa Mungu, Ninajua ako na uwezo wa kubadilisha haya mawe ya kuwe mkate. Kwa hivyo wacha nimpitie hapo, nione kama kwamba kupitia kwa njaa yake hatabadilisha haya mawe yawe mkate, hata yeye akule, mwili wake upate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu naye kila wakati ako mbele. Hakuna Yesu ambaye utamkuta nyuma yako. Kila siku Yesu ako mbele. Ndio maana anasema atakushika wewe mkono wako wa kuume na atatembea na wewe. Alitembea na Petro, atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliinua viwete, atakuinua na wewe. Haleluya. Aliponya kipofu, atakuponya hata wewe. Haleluya. Kwa hivyo adui anajuanga wakati na majira ya kuja kukujaribu. Akijua kazi ndio umejaribu sana na upati, atahakikisha hiyo kazi ataikanyangia. Hili unapokuja hii hapa mahali hapa sasa, umekuja pengine ni Sunday ya pili ama ni ya kwanza. Unapokuja hapa Sunday ya kwanza, ya pili, pastor amekuombea, lakini mlango ufunguki, useme nikatafute kanisa ingine. Kumbe huko unaenda kutafuta, unaanza tena upya. So kila siku anakupeleka mfiringo, kazi yako ni kutangatanga. Yaani unatupiwa roho inaitangwa roho ya street children, spiritual chokora. Maanake yeye leo amekula pale, kesho amekula pale, kesho anakula pale. Lakini sasa ile chakula anachokula akuli akashiba, kwa sababu anaonyeshwa, maana yeye ni mpitaji. Lakini yule wa kudumu Bwana atamlisha na atampigania na atahakikisha kama ni mlango utafunguka, kwa sababu aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yako atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule aliyeanza kazi njema. Kazi njema ni nini? Ni kuokoka. Ule wokovu ulipandwa ndani ya maisha yako, hiyo ndiyo kazi njema. Hakuna kazi njema ingine, usidanganye. Kazi njema ni kuokoka, na ule wokovu kidumu ndani yako, hiyo ndiyo kazi njema ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako. Na aliyekuokoa atajua utakula nini. Aliyekuokoa anajua utafanya kazi wapi. Aliyekuokoa anajua watoto wako watalishwa na nani. Aliyekuokoa anajua shule italipiwa na nani. Leo nimekuja kukutia moyo na nikwambie ya kwamba ile hali ambayo unapitia ni ya muda. Ndio maana Yesu hakufunga siku zote, alifunga siku 40 usiku na mchana, ili mambo yatakayokuwa yasiwe ya permanent, yawe ya muda. Majaribu unaopitia yawe ya muda. Kile Mungu amepanda ndani yako ndiyo kiwe permanent, ndiyo majaribu yakija yakukute umesimama. Haleluya. Yesu alipojiwa na adui hakupatikana ameketi. Adui alikuja akampata Yesu amesimama. Alikuja akapatikana Yesu anatembea. Na wewe majaribu yakija yasikukute umelala. Majaribu yakija yasikukute uko na hasira. Majaribu yakija yasikukute katika hali ya wasiwasi. Majaribu yakija yakukute imani yako imesimama. Haleluya. Maana huyu Mungu sio Mungu wa kuchelewa. Huyu Mungu sio Mungu wa kuja mapema. Ati amekuja ati amepita, hawezi akarudi tena ati kukusikiza. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu yuko hapa, maana maandiko yanasema yeye ni Mungu wa wingi, ni Mungu wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Kwa hivyo hatuwezi kuambiwa ati unaambiwa ati yako kwa ile kanisa kubwa cathedral, ati huko ndio hako. Kwa hiyo akimalizana na huko ndio atakuja hapa. Hapana, Mungu anatembea na nafsi, atembei na jengo. Haleluya. Mungu atembei na haya maandiko, Mungu anatembea na maandiko yaliyo ndani yako. Haleluya. Kile ambacho kiko ndani yako ameweka. Maana haya maandiko usipoyasoma na uyashike, Mungu anajua ya kwamba wewe ndiwe uliye hai. Na haya maandiko yanafanyika kwa hai kwa sababu ukiyasoma wewe na wokovu wako, basi umebeba neno la Mungu. Na hilo neno ndio litakufanya uishi.
Hilo neno ndio litakufanya ushinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawahurumia sana, especially wewe ambaye kazi yako ni kusomewa Biblia. Haujui kusoma Biblia. Maandiko yakitajwa kwako ni kama ndoto. Maandiko yakitajwa kwako unashtuka, maana wewe ulizoeshwa kusomewa maandiko. Anza kujua maandiko. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema hautaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukilijua hili neno, magonjwa yatakuogopa. Maana magonjwa ni jina tu la ubatizo, lakini ukweli ni kwamba kila ugonjwa unaoitwa ugonjwa ni jina la ubatizo. Lakini ugonjwa kama ni ugonjwa wa kansa, hiyo ni jini la kansa. Hakuna ugonjwa unaitwa kansa. Ni science tu ndio imeleta majina. Na kwa sababu elimu ya mwanadamu Mungu hana haja nalo. Mungu anaacha na wewe upate ufahamu. Na ufahamu si ufahamu wa kimwanadamu wa kawaida, ufahamu wa Roho Mtakatifu. Elimu ya kutosha ni elimu ambayo inatokana na neno la Mungu na Roho wa Mungu aliye hai akikuongoza. Hakuna siku utatumbukia kwa shimo, hata kama kuna giza ya aina gani. Maana macho ya kiroho yanaona zaidi ya giza. Ni kama yule mtu ambaye anaotanga usiku. Umelala usiku fofofo, lakini katika kulala huko macho yako ya kiroho yanaona. Kwa hivyo kile kinachotendeka katika ulimwengu wa roho wewe unaona. Kwa nini? Kwa sababu macho yako ya roho hayajalala, roho yako haijalala, Roho wa Mungu hajalala. Na kwa hivyo Roho wa Mungu vile hajalala na wewe hujalala katika ulimwengu wa roho, unaona kila chote kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu Yesu ni wa ajabu. Ndio maana akisema ndio juu ya maisha yako, akisema ya kwamba utatoboa, utatoboa. Haleluya. Katika hili neno kuna uzima. Katika hili neno ndio linalotuongoza tukajue maana ya kuokoka ni nini. Romans 10 ukisoma 8 kuendelea, maandiko yanasema ukiamini ya kwamba Yesu alikufa, ukiamini kwamba alikufa na ujue kwamba alipokufa alifufuka, uongozwe sala kama hiyo, huo ndio tunaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujawahi kiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na wewe unaenda kanisani, sikwambii usiache kwenda kanisa, enda kanisani, lakini ujue umeingia katika gari ambayo hauna tikiti, na kwa hivyo wakati wa kushuka ujue kuna shida. Hauna tofauti na yule mtu ambaye anakaa stage ya gari na anaenda safari ya Nairobi ama Kisumu na hana tikiti. Niambie kama hiyo gari ikija itambeba? Haitambeba. Basi maisha haya ya wokovu, kuokoka, kuwa na Yesu ni kuwa na tikiti ya kuingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo kama unaenda kanisa ama popote unapoenda na haujaokoka, hauna Yesu ndani ya maisha yako, uko stage ambayo unangojea gari ya kukupeleka mahali unataka kwenda na hauna tikiti. Kwa hivyo siku ya mwisho ungojee kulia na kusaga meno. Kuzimu hiko na mbingu hiko, na hakuna kitu chochote kisichokuwa kitakatifu kitaingia katika uzima wa milele. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema wataotea hiyo siku wapewe lift. Hakuna lift, lift zinaishia hapa chini ya jua. Lift zinaishia hapa. Vile ambavyo huwezi kupewa lifti na maiti inapoteremshwa pale, hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Hakuna kupewa lift. Wewe haukuokoka, haukuokoka, jehanamu ndio hili.
Umeokoka, njoo, utakumbatiwa kifuani na utapanguzwa machozi. Kwa hivyo vile unateremka futi 6 chini, sijui ni 6 ama ni ngapi, na hakuna kusema unaenda na yeye umsindikize upate lift. Ndivyo itakavyokuwa pia siku ya mwisho. Uokoke usipookoka, ukweli ndio huo. Hakuna cha kubembelezana, hakuna cha kupakana mafuta. Ikifikanga hapo kwa kuokoka, mimi sitaki kucheza, ni kuwaambia watu ukweli, umwambie mwanadamu ukweli, ili siku ya kiyama wewe kama mchungaji huwe ulinawa mikono. Haina haja upembeleze. Unapembeleza mshirika kwa sababu yeye ndio toanga fungu la 10 kubwa, na akikosa huo mwenzi, akipotea siku 2, unamtafuta mpaka simu yake ikienda mteja, uko tayari upige gari yako mafuta ukamtafute, kwa sababu yeye ndio toanga taithi kubwa katika kanisa lako. Kwa hivyo utaki kuhubiri injili ambao itamgusa imuumize roho aende, maana utafilisika. Umelaaniwa wewe kwa sababu unamtegemea mwanadamu. Na Biblia inasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Sisemi asilete tithe, lakini wewe nawe usitegemee hiyo tithe, mtegemee aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ama sadaka ikianza kupungua, unaanza kushikwa na pressure. Okoka mahali ulipo, unastahili kuokoka. Ukiona washirika wameanza kupungua, unaanza kukimbia. Wengine wanaenda kutafuta kule kwa waganga, ni nataka unioneshe washirika mbona wameanza kupungua, ni nini kinaendelea? Kwa sababu hukuanza na misingi ya jina la Yesu, ulianza na misingi ya giza. Kwa hivyo contract ikiisha, na wewe unaanza kuona matokeo. Na mimi nimesema kile Mungu ameanzisha ni permanent. Haleluya. Kanisa ambalo Mungu alianzisha wakati ule alimuona Petro, Petro akamtambua Yesu, na Petro alipomtambua Yesu, Yesu akamwambia mambo haya damu na nyama hauwezi ukafunuliwa ila kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho anapokufunulia mambo hakuna wa kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wakiona mtu anaendelea sana wanasema amechukua majini, na wewe si uende uchukue majini yako, yaye yapigane na majini yao yake. Ukibarikiwa sana kanisani, hiyo kanisa iko na mambo inaendelea, na wewe si yako iendelee mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kimekuja kugandamiza maisha yako, huyo ni mpinga Kristo, huyo ni mpinzani. Na serikali pia isiyokuwa na upinzani, hiyo serikali haiwezi ikafanya kazi sawa sawa. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya upinzani wa adui, kwa sababu adui huyu atakuchochea ujue neno. Kama hujui kusoma neno, adui atakuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao hutaki kuokoka huko nje, adui atakufika mahali atachoka na wewe na akwambie niondokee. Atakapokuambia niondokee, hapo ndipo utakuwa wasukumwa sasa kwa Mungu. Na sisi ukija hapa tunakupokea vizuri na tunakupokea mara moja, hata kama uliozea huko nje, tutakuita kama ile mifupa iliyotabiriwa. Shingo ikaanza kutafuta kichwa, mkono ukaanza kutafuta vidole, mguu ukaanza kutafuta paja. Hata kama umeozea huko nje, anapokukataa kule, maana maandiko yanasema 10:10 of John, yeye huja, mwizi huja kwa kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo atakapokuharibu, kabla hajakuua, uponyoke ukuje, tutakupokea. Haleluya. Na tukikupokea tunakupaka mafuta ya Mungu. Lakini kwanza lazima uokoke. Amen. Ni lazima uokoke ili uishi maisha ambayo utafaulu katika maisha. Haleluya. Mambo mengine tunayoyapitia watu hufikiria ni kawaida, lakini chochote unachopitia cha kuumiza roho yako si kawaida. Usidanganyike. Maombi ya kuomba ukibembeleza, Usiwahi bembeleza pepo. Unaomba maombi ambayo kama mahali pengine tulienda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maombi unaomba. Brother Kelvin njoo hapa. Mahali tulienda kuomba kulikuwa na vita. Na mimi sikujua kama huyu ndugu nimeenda naye ni wa uoga, hako na uoga. Sasa unaona tunaombea mtu, badala uje umwekelee mkono yeye kwa ile hapa. Akishuka kidogo anazidi kusonga mbali. Akitulia hivi ndiye anakuja karibu. Akijaribu kuona kama anatingizika, anakimbia tena anarudi mbali. Mimi nikamwambia ndugu Kelvin rudi. Nikamwambia ndugu, wewe sasa, wewe pia ni wa kuombewa.
Amen.
Ushaiona mtu mmeenda naye kwa vita, na wakati vita vimechacha anakuja nyuma yako, anajificha hapo nyuma yako. Umeenda na mwanajeshi kwa vita, kumbe ile bunduki alipewa lakini hajui kuitumia. Sasa akisikia milio imezidi anakuja nyuma yako, wewe ndio ngao yake. Na kama ule Yesu ambaye ako ndani yako, hayuko ndani yako kamili, hata wewe utapona? Hautapona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninasemanga usianze vita ambavyo utamaliza. Ukijua ya kwamba ufai kwenda kuombea mtu, usiende, kwa sababu unaletea shida familia yako. Ni kama kulishwa Holy Communion na wewe hujaokoka, unakula hukumu. Na wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu yao. Wengine wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya kulishwa meza ya Bwana, kwa sababu ya kulishwa Holy Communion na hawajaokoka. Unakula mwili wa Kristo, unakula nini? Na wewe mwenyewe uko huko. Kazi yako ni kuinua mizimu. Alafu ukija kanisani wewe ndio unakuwa kiti cha mbele. In fact wewe ndio unasaidiana kupeana hiyo. Ukitoka hapo kazi yako ni kuongea na mizimu. Ndio maana wengi ni wagonjwa na wengi wanakufa mapema kwa sababu ya kucheza na neno la Mungu. Neno la Mungu si la mzaha. Afadhali ucheze na kitu chengine, lakini usichezee huu upanga. Unachezea huu upanga, unaanza kutazama kaburi na macho. Si mchezo. Inasema ni upanga na ni zaidi ya upanga ukatai kuwili. Tena ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana linaitwa neno. Kuna tofauti ya neno na kuna tofauti ya maneno. Maneno ni yale mambo ambayo adui anakujaza, lakini neno ni lile linatoka kwa Mungu. Haya hakuna siku utakuta yanaitwa maneno, utakuta inaitwa neno. Na neno litasimama. Na neno likisimama ndani yako, na wewe utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka nikutie moyo, lakini kukutia moyo wewe ni ujue hili neno ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hili neno kuna uponyaji, kwa hili neno kuna kuongezeka, kwa hili neno kuna kupanuka kwa biashara yako, kwa hili neno kuna vifungo vitakatika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili hapo atusomee maandiko. Tumishi, una Biblia ya Kiswahili? Nataka utusomee ili nataka ujue yale mamlaka Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza songea hapa mbele usome. Njoo usomee hapa mbele. Nataka Mungu sikie, simama tu hapa. Simama hapa tu. Nataka Mungu huyo ambaye aliyekuokoa ujue kwamba kuna mamlaka aliyekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusomee hayo maandiko ili mkaweze kusikia.
Tunaanzia Mwanzo.
Yeremia 1 mstari wa 10.
Oh, Yeremia.
Yeremia 1 mstari wa 10. Nataka tusomewe ili upate kujua ni nini Mungu amekwambia ufanye. Ni mamlaka gani Mungu amekupatia. Ujasiri ambao anataka uwe nao.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya mfalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi.
Asante.
Amekuweka juu ya mataifa na mfalme ama wafalme. Hajasema president, amesema ufalme. Na ufalme ukienda kwa maandiko utakuta mfalme ni kama mtawala wa East Africa, sio Kenya peke yake. Kwa hivyo yale mamlaka Mungu amekupatia, amekupatia juu ya nchi na falme, juu ya utawala wa dunia hii na utawala wa kifalme, amekupatia zaidi ya hayo. Na akakwambia nimekupa mamlaka ya kubomoa na kuharibu kazi za yule mwovu shetani.
Amen.
Imani hii ijengeke ndani yako, iwe nguzo imara, nguzo ambayo isiyoweza kutingizika, imani ambayo inaweza kukuwezesha ukatembea juu ya maji, imani ambayo itakuwezesha kutembea juu ya majaribu na kuyashinda, imani ambayo hautatishiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana adui anajua mbinu zote. Adui anajua kile unachowaza, anajua pale unapoenda, lakini kuna zaidi ambayo hatajua. Kwa mfano, ukianza kuomba katika ndimi, hapo umemchanganya. Ukianza kuomba katika ndimi, umemkanganya adui, umemkanganya mchawi, umemkanganya mshirikina. Maana hiyo lugha unaoomba nayo sasa haielewi. Lugha anayoielewa ni hii tunaomba, ukitaja kila neno kwa jina lake. Lakini ukianza kuingia ndani katika ulimwengu wa roho, mpaka yeye pia aanze kuingia ndani katika ulimwengu wa roho, aanze kuomba na lugha zao huko, ndiposa lugha ile ikakutane na lugha ambayo unatumia. Na zaidi ya hapo unarudi kwa hiyo ya Yeremia 1:10 ya kwamba amekupa mamlaka juu ya falme na juu ya nchi. Kwa hivyo yeye ni mtawala wa falme fulani, kijiji fulani, wewe ni zaidi yake. Amen. Maana Biblia inasema zaidi ya yote wewe ni mshindi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are not a civilian, you are a peculiar. Bwana Yesu asifiwe. Yaani is peculiar means anayeshinda wewe ni zaidi ya huyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. That is Romans 8:37. Ya kwamba zaidi ya yote sisi ni zaidi ya washindi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wanaoshinda mashindano ya hapa duniani, wewe ni zaidi yao, unaona mbali. Kesi inapopitishwa, kesi yako ilipitishwa kitambo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen. Watu wakilipwa, wewe ulianza kulipwa kitambo. Kwa hivyo ikifika kwa wengine kuna tashwishi yako inakuja smooth. Kwa nini? Uliomba na ukadai. Yule yeye analala na miungu ile ambayo anaitumikia haipelekeangi sadaka, na kwa sababu haipelekeangi sadaka, akiomba majibu hapati. Lakini wewe unayetoa sadaka yako ya moyo na kujitoa maisha yako kwa Mungu, huyu Mungu lazima atakupigania.
Amen.
Amen. Maana yeye si mwanadamu hati atajuta, jana nilikuwa kwa David, leo niko kwa fulani, kwako nitakuja saa fulani nikuletee kifurushi chako. Ukimwomba anaachilia, maana mbingu iko wazi. Hata kama itazuiliwa siku 21 kama Danieli, maombi yako hatimaye lazima yatajibiwa. Haleluya. Na kila kinachochelewa kinachelewa na kusudi. Maandiko yanasema kwa kila jambo tukamshukuru. Liwe ni nzuri tukamshukuru, liwe ni mbaya tukamshukuru. Kwa nini? Mungu ana sababu yake.
Amen.
Amen. Kuchelewa kwake kuja kukusaidia, kuna kitu alitaka ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukupatia gari na alikuwa amekupatia motorbike ukashindwa kuimaintain.
Mpaka petroli inafika mahali inazima, unasukuma, unaisukuma ifike mahali kuna petrol station. Alafu huku unamwambia Mungu, nimechoka na hii pikipiki, nataka gari. Pikipiki haijachoka na wewe, wewe umechoka na pikipiki. Uilishe, itakubeba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu naye ukimulisha kwa kuishi maisha matakatifu, atakuprovidia. Amen. Ukitaka kuweka mbuzi, faulu mradi wa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Faulu mradi wa kuku, ufaulu. Ukishafaulu mradi wa kuku, huyu Mungu atakupa mbuzi. Ukifaulu mradi wa mbuzi, atakupa ng'ombe. Lakini wewe unataka all of a sudden uamke uishi nyumba ya kioo, uamke uwe na maisonette, uamke uwe na gari ya kifahari. Huo ni utawala wa giza ndio unayoweza kukufanyia hivyo, na huo ni utawala wa shortcut. Utawala wa sawa, Mungu anapenda hatua kwa hatua. Amen. Hata Yesu alipokuwa na wanafunzi, hakuwaambia acheni haya mashua, acheni na hii kuvua samaki, muje niwafungulie maduka. Hakuwaambia hivyo. Aliwaambia acheneni na hizi samaki sasa, muanze kuvua wanadamu, mkavue nafsi. Kumaanisha kuna mshahara ndani ya kuvua nafsi, lakini hakuna mshahara ndani ya kufanya biashara yako. So Yesu alikuwa anaangalia ni nini kitakufaidi baada ya maisha haya. Ni hiyo biashara yako, ni huko kuimba kwako, ni huko kwenda kanisani kwako. Akajua ya kwamba chochote ili kikaweze kukufaidi baada ya maisha haya, lazima kiongozwe na kuvua nafsi. Uvune nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukivuna nafsi, maandiko yanasema Mathayo 6:33 ya kwamba hayo mambo yangu mengine yote, unapookoka, nafsi inapookoka, na wewe unapoendelea kuvuna hizi nafsi, kuna utajiri utakufuata, kuna baraka zitakufuata. Kwa nini? Makao yanayojengwa huko juu pale tunaidiwa New Jerusalem, hayo makao si ya kufanyia biashara, hayo makao ni ya wale watakaokuwa wameokoka, wale watavumilia mpaka siku ya mwisho. Amen. Ndio hayo makao tunaandaliwa. Hatutaandaliwa biashara. Amen. Tunaandaliwa makao ya kuishi. Lakini usikose kumiliki wapi? Hapa. Lazima tumiliki. Jisaidie ndugu, hata anaweza enda tumiliki. Kwa hivyo tutamiliki biashara, tutamiliki kila kitu ambacho tunahitaji kumiliki, ndio ufalme wa Mungu kazi iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu si hata yeye alihitaji kulipa kodi? Bwana Yesu asifiwe. Na akamtuma mwanafunzi mmoja wao, nafikiri alikuwa ni Petro, Akamtuma, akamwambia nenda utupe ndoano, utupe pale kwa bahari, na yule samaki ambao utamshika, pasua ndani, utakuta pale utakuwa na dinari pale, uweze kujilipia wewe kodi tax yako na unilipie yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili tulipe tax, lazima tutengeneze pesa, lazima tufanye biashara. Amen. Na biashara zetu ziwe na mwelekeo na ziwe na ushindi. Kama ni kazi, mapato yake yaonekane. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kazi unayoifanya uipende, manake ukiipenda ushuru utapatikana, ukiipenda utapata njia ya kutokezea. Amen. Na ukiwa mwaminifu kwa hicho kidogo, Mungu atakupatia kitu. Haleluya. Lakini lazima tuifahamu nini? Neno. Narudi hapo hapo. Lazima tuifahamu neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hili neno, uko na kila kitu ambacho unahitaji maishani. Maana hili neno ndiyo katiba. Katiba ya muamini. Na sisemi muamini wa Biblia peke yake, muamini ambaye anaamini Yesu alikufa na akafufuka, muamini ambaye ameokoka. Kama hujaokoka na bado unasoma hii Biblia, inakusaidia tu ujue Biblia kama storybook. Inakusaidia tu ujue Biblia hii kama wale ambao wameenda kusomea theology.
Lakini kama umeokoka ni zaidi ya yule ameenda theology.
Amen.
Kama umeokoka ni zaidi ya mwenye anaitwa daktari wa Biblia. Na hakuna daktari katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. In fact, katika hii Biblia wenye wanajulikana hapa ni disciples. Hao ndio Yesu aliacha. Na alipoacha akapeana karama. Akapeana karama ya uchungaji, ya mtume, mwinjilisti, mwalimu na mchungaji. Hizo zingine zote, sijui doctor, sijui bishop, hizo sasa tumetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nini? Theology. Lakini kwa Mungu hakuna doctor. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ya mwisho ni kusema sote tunatoshana mbele za Mungu. Hakuna mkubwa wala hakuna mdogo. Amen. Ndio maana Yesu akafundisha wanafunzi neno moja kabla hawajamega mkate, akawaambia yule ambaye ni mkuu aanze kuosha wale wengine miguu.
Amen. Amen.
Hiyo alikuwa anamaanisha kwa kazi yangu hakuna kitu kinaitangwa high table.
Amen.
Sinaendanga kwa mikutano mingine unakuta sijui hiyo desturi ilitoka wapi. Utakuta wale ambao ni wakubwa, nyinyi mtapewa shingo, wao watapewa mapaja ya kuku. Watakatiwa zile pisipisi, hawatang'ang'ana kula. Sijui ilitokana na maandiko gani, kwa sababu niliposoma hii Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali nimeona kuku wamechinjwa. Na wale wanaosaviwa wanapewa mapaja, alafu washirika wanapewa tushingo. Hiyo ni mpya, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Mungu hakuna high table. Yesu alikaa chini wote na wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba kanisa hii, Mungu atakuinua kiwango, atakuinua.
Amen.
Usije na roho ya high table. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya high table kwako nyumbani ni sawa, wewe na mke wako na watoto wako. Lakini hapa kwa nyumba ya Mungu sote tuko sawa. Mimi nitahubiri leo, wewe utahubiri kesho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama mimi ninahubiri na wewe kesho utahubiri, mambo ya high table itatokea wapi? Na kama ni high table ni sote. Amen. Kama ni high table iwe ya kutoka hapa mpaka hapo mwisho vile tumeketi.
Amen.
Kama tumenunua kuku miguu mapaja yote, tukule mapaja sote.
Amen.
Kwa nini? Huo ndio unaitwa upendo usiokuwa na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho ya kufunikia twengine pale, alafu twengine wakishaenda ndio mnatoa mnakula. Hiyo sio roho ya usawa. Na Yesu alitufundisha kuwa na usawa. Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Na neno ambalo linahimizwa sana katika hii Biblia ndio upendo. Na upendo umeshinda wapendwa wengi. Na upendo umefanya wengi warudi nyuma kwa sababu ya kutoonyesha upendo wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamhubiria ndugu yako ama ndugu yako anaumia ameokoka, na kila saa anakuja kanisani ana njaa na anakuambia ana njaa, na wewe una uwezo na hata wallet yako inataka kutoboa trouser yako nyuma, maana imejaa, na unamwachilia anaenda hivyo. Huo si upendo, huo ni unafiki.
Amen.
Na Mungu apendezwi na kitu cha aina hiyo. Nikishiba na wewe shiba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kiatu changu hakikutoshi, tutajaribu tufinye kitoshane, na yule mrefu ajaribu kushuka chini, na yule mfupi ajaribu kupanda juu, tuwe level moja.
Amen.
Ndio hii kazi ya Mungu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuko hapa kwa ajili ya miracles. Miracles ni by the way. Tuko hapa tujue neno la Mungu, na hili neno wewe kama mwalimu hiki, maana Yesu aliwafanya kuwa wanafunzi ili baada ya kuhitimu wanafunzi wao wakaweze kufundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii huduma itakuwa kubwa, Na ikiwa kubwa inataka watendakazi, na watendakazi ni nyinyi mlio hapa, hao watoto wetu walio hapa na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanze kuwa na shauku ili mkaweze kulijua hili neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msome hili neno na mlifunge ndani ya mioyo yenu, mlifunge ndani ya roho zenu. At least hata ukiamuka usiku unaota na neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuota na masufuria kila siku ama nyama mbichi kila siku ama unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na manyoka, uanze kuota na neno, ili atakaye kuja amefukuzwa na ng'ombe na nyoka, wewe uwe msaidizi wake, ukaweze kumsaidia kujua ukweli, akafunguliwe. Lakini kama wewe unaota unafukuzwa na kuni, unafukuzwa na mchawi, na yule ambaye amekuja kutaka msaada kwako, utamsaidiaje? Nyote ni gora moja, hakuna atakayesaidia mwenzake.
Amen.
Na sisemi kuota ni vibaya, kuota ni mzuri. Nilisikia mhubiri mwingine anasema kuota hiyo ni mambo ya zamani. Kama ni mambo ya zamani, mbona yanaendelea saa hii?
Amen.
Hakuna kitu chochote kina expire kwa hii Bible. By the way, kila kitu kiko na expiry date except this word.
Amen.
Maana hakuna wimbo ulio na expiry date.
Amen.
Wale ambao mmetoa nyimbo ama wale sister, kuna wimbo ambao umetoa uko na expiry date, ukawaambia huu kufikia 2024 next month msisikize, uko na expiry date. Basi hivyo ndivyo neno la Mungu liko, halina expiry date. Mkate uko na expiry date, mwanadamu ako na expiry date. Maana unapotoka umepelekwa under hizo 6 feet chini, under 6 feet, si ni expiry date yako hiyo? Si ume expire? Eh. So kila kitu except the word of God. Ndio maana Biblia inasema mambo yote, kila kitu kitapita, lakini neno litasimama, maana halina expiry date.
Itasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kusifu kwako, kusoma maandiko kwako, kumwishia Kristo hakuna expiry date. Hata ukienda kaburini, roho yako bado itakuwa inamsifu, maana siku ya mwisho tutakusanyika zote na tutakuwa na mavazi ya kufanana. Biblia inasema wale waliotangulia watakuwa wa kwanza kumlaki Kristo mawinguni, na Kristo hataendelea juu, Kristo atashuka, na akishuka tutakutana na yeye.
Amen.
Wale walio hai tukutane na wale waliotangulia kumlaki ache,
Amen.
na baada ya hapo tutaenda mahali panaitwa New Jerusalem. Mbingu ni ya Mungu,
Amen.
huko mbingu huko ni ya Mungu. Kwa hivyo geuza mawazo, kama umekuwa ukiambia watu tunaenda mbinguni, mbingu ni ya Mungu, wewe utaenda New Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua saa hii hapo unaona hapa, si ndio unasema ni mbingu? Hapa mawingu yamefika.
Amen.
Sasa aliziumba mbingu na nchi, alikuwa wapi huyu Mungu? Shaijiuliza hiyo swali. Yeye aliziumba mbingu na nchi, aliumba akiwa wapi? Anaweza umba akiwa kwa hiyo mbingu? Si haikuwa?
Haikuwa.
Kwa hivyo mahali halipo ni pake peke yake. Anaishi na Yesu, maana Biblia inasema amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Akifanya nini? Anatufanyia dua na maombezi. Anakuangalia hivi, anasema mwanangu, niko na wewe, usivunjike moyo. Na malaika maserufi, maserufi ni wale senior angels, wale wanaitwa archangels. Ya majina mnasikia archdeacon, archinani, archinani, yalitokezea huko. Wanachukuanga hivyo hivyo vyeo vya malaika, ndio inatoa archdeacon, archbishop. Si mnajua hayo majina? Mmetokea huko, mnajifanya hamjui. Si mmetokea huko? Hiyo ilitoka huko. Lakini niulize kama kuna daktari hapa?
Hakuna.
Hakuna. Hakuna angel anaitwa Dr. So. Hakuna. Hizo sasa ni hapa chini. Ni hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namalizia na kusema titles hazitatupeleka mahali popote. Chenye kitakupeleka mahali ambapo ni pasawa ni hili neno. Na huo umeokoka.
Amen.
Ukiokoka una guarantee.
Amen.
Garantii ni nini? Ni kuacha dhambi.
Amen.
Ukiacha dhambi, mtumikie Mungu. Ukimtumikia Mungu, atabariki mkate na atabariki maji na atayaondoa magonjwa yote maishani mwako, na uzao wako utaongezeka na miaka yako itaongezeka.
Amen.
Hata wale ambao mimba inatokanga, anasema haitatoka. Watu wanauliza na hiyo maandiko iko wapi? Inasema hivyo. Ni kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26. Maandiko hayo nimenukulu ndiyo yanayosema hivyo. Sije ukauliza hii sijawahi sikia inatoka wapi. Maandiko ndio hayo. Kanuni, umtumikie Mungu. Utamtumikiaje Mungu? Lazima uokoke. Kama unamtumikia Mungu na hujaokoka, basi uko na shida na uko na kibarua, kwa sababu hizo nguvu zako zote ni kama zinaenda baharini. Exodus chapter 23 verses 25 to 26 inasema, and you shall serve the Lord and he will bless your water, he will bless your bread, he will take all sickness away from you. No one will miscarry in your generation. And he will multiply your years. He will bless you. Amen, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi tosha juu ya maisha yako. Hiyo inatosha kukutia moyo, kwa sababu imetaja mpaka watoto wako. Haijakutaja wewe baba peke yako, haijakutaja wewe mama peke yako, imekutaja na uzao wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema katika baraka hizi atakubariki mashambani na atakubariki mjini.
Amen.
Kwa hivyo usije ukasema wale wako pale na pale Mombasa hapo city karibu sijui nini ndio watapata pesa. Hata hapa ulipo utapata pesa, na hizo pesa Mungu atakupa umtumikie.
Amen. Amen.
Wale wanaofikiri tutakaa kuishiwa ishiwa waendelee kuja, wataona mabadiliko, na mabadiliko yanaanza na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si leo hizi chuma zimepakwa rangi, mnaona? Yaani hii ni ishara ya kuwa kila wakati kutakuwa na mabadiliko, na huko ndio kukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataleta wapendwa, Mungu ataleta watu wa kusimama na huduma. Wewe ukiwa mmoja wao, wewe ndio utakuwa mstari wa kwanza na wao watafuata. Amen. Kwa hivyo tusimame na neno la Mungu tukitaka kufaulu. Unataka mtoto wako afanye vizuri shuleni, simama na neno la Mungu. Unataka kufaulu katika biashara, simama na neno la Mungu. Hatutaishi kwa vyakula peke yake, tutaishi kwa neno la Mungu. Neno hili ambalo ni uhai, neno hili ambalo ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno halipendi changanya changanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halipendi changanya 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 uchanganywe.
Changanya, changanya,
Nasema changanya changanya ufanye nini?
changanya.
Uchanganywe. Si mnajua Kiswahili?
Amen.
Nitarudia tena. Changanya changanya na wewe ufanye nini? Uchanganywe. Wakijaribu kuja kujaribu kukuchagua wanashindwa. Roho peke yake ndiye atakaye kuchagua. Akutoe kwa hayo mawe, akutoe kwa hizo sijui unga unga, akutoe kwa hiyo, maana umechanganywa changanywa nawe ukajichanganya. Ulijichanganya na ukachanganywa. Shika neno la Mungu na utauona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi ile alianzisha ndani yako hataikamilisha. Amen. Kuna wengine Mungu atawainua, akiwainua msiingiwe na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zitakuja, pesa zikija usiingiwe na kiburi. Maana vitu vitatu saa hii adui anatumia. Anatumia kiburi kumaliza mwili wa Kristo. Anatumia fedha kumaliza mwili wa Kristo. Anatumia mwanamke kumaliza mwili wa Kristo. Anatumia mwanaume kumaliza mwili wa Kristo. Kwa hivyo adui mkubwa ambaye uko naye ni mwili wako.
Amen.
Huo ndio adui namba moja aliye karibu nawe, kama kiburi chako kinachokufuata mahali popote uendapo. Hicho kiburi ambacho kinaitwa kivuli, Hicho kivuli ambacho kinakufuata kama hiki tunakiona, hicho kivuli ndio mwili wako. Na kwa hivyo adui wako wa kwanza mkubwa ni mwili wako. Ndio maana mwili wako ukivunjika vunjika na ufe, Roho wa Mungu atakuwa ndani yako, na Roho akiwa ndani yako, ukitaka kutokezea ka kitu kokote kakutaka kukuweka chini, Roho ashakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi mtumishi ameonyeshwa nyoka wakiingia pale kwake? Amekaa chini usiku, anachonga chonga vitu vyake hapo, anatengeneza. Nyoka anakuja kwa nyuma, sauti inamwambia kuna adui nyuma. Ni kweli si kweli, mtumishi? Yes, huyo ni Roho wa Mungu. Na huko kwa nyumba, hauko kwa msitu. So hao wametoka kwao, wamekuja kwako. Kwa hivyo wamefanya trespass, inaitwa trespassing ama trespassing. Trespassing. Yeah. Wamekuja wameingia kwako bila ruhusa. Kwa hivyo hao ni wai. Na Biblia inasema mwizi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Aidha wamekuja kuiba vifaranga, lakini nao wanakuta Roho wa Mungu akoma aliye ndani yako. Huyo Mungu ndio nataka tumwabudu hapa, tumtambue hapa, maana huyo Mungu naye achelewi na haji mapema. Na ni Mungu muweza wa yote, ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye ni wa maajabu, ni Mungu anayeshangaza. Amen. We imagine leo umeamuka ukafungua macho ukakuta unaona vile kuko. Kuna mwingine amejaribu kufungua macho hayafunguki. Saa hiyo ndiye anafunguka, Mungu wangu. Sijui kama anaitanga mama kwanza ndiye aite Mungu ama niache, lakini ndiye anakumbuka Mungu. Wakati alikuwa anaona akumbuki Mungu, wakati alikuwa anaweza kutembea akumbuki Mungu. Saa ile ameanza kupooza mwili mzima, ameanza kuwa kiwete, ndiye anauliza Mungu wake ako wapi. Naye kwa kuwa Mungu ni Mungu wa huruma, anakuconnect na mwombaji mahali fulani, anakuambia pigia pasta fulani simu, kipigia pasta fulani simu, ama pigia ndugu fulani simu. Ukienda hapo unaenda nayo hapo. Sasa Mungu atakutumia pale ile nafsi ifanye nini? Ikuje kanisani. Kwa hivyo kuna vitu vingine Mungu atasababisha, kwa sababu wewe una roho ya ngumu kama Farao, atasababisha hili shida itokee, kutumwe malaika ambaye ni mwanadamu, malaika pale hakuonyeshe mlango wa kanisa mahali huko. Maana majibu yako yako kwa Mungu. Jibu la kile la haja ya moyo wako liko kwa Mungu, haliko kwa mwanadamu. Madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kuwafuta madaktari na kuwaambia wasifanye kazi. Wafanye kazi yao, lakini anayeponya ni nani? Kazi yako ni uokoke, na atakaye kupigania ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo namalizia na kusema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa. Amen. Bwana aweze kubariki neno lake. Nataka kuomba na wewe ambaye unanisikiza kupitia kwa mtandao, umekuwa ukisikiza ibada hii tangu tuanze, umekuwa ukisikiza mahubiri na umekuwa umetambua mahali ambapo umekuwa uendelei vizuri, umetambua mahali ambapo hauko na uhusiano wako mzuri na Mungu. Uhusiano wa kwanza na kuweza kujua neno la Mungu, kuweza kulijua hili neno ni kuokoka. Katika kitabu cha Jona ama Yohana mlango wa kwanza, maandiko yanasema, na hapo mwanzo palikuweko na neno, na yule neno alikuweko pamoja na Mungu, na yule neno alikuweko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule neno ni Mungu. Kwa hivyo neno hili ambalo nimelihubiri, neno hili ambalo linasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Hili neno ndilo linalo uweza wa kukupatia wokovu. Na wokovu huu haupatikani kwa nabii yoyote, Haupatikani kwa mchungaji yoyote, haupatikani kwa daktari yoyote, haupatikani kwa mwanadamu yoyote isipokuwa Yesu aliyekufa na akafufuka. Yesu ambaye leo yuko hai, mifupa yake haiko kaburini. Mifupa ya wengine bado iko kaburini, walioitwa manabii wakaitwa watu wakuu wakubwa, wengine hata ni miungu ya watu wamekuwa wakiabudu, wanadamu ambao wamekuwa wakiabudiwa, lakini walikufa na bado wako kaburini, mifupa yao iko kaburini. Lakini huyu Yesu ambaye nataka kukupatia, huyu Yesu ambaye nataka kukujulisha kwake, ambaye anaokoa, kaburi lake liko wazi, mifupa yake haiko pale tena, damu yake iliyomwagika miaka 2023, hiyo damu mpaka leo ni mbichi. Huyo Yesu ndiye ninayetaka kukujulisha kwake mchana wa leo. Na nitazama hapo ulipo, nataka kuomba na wewe ili umpokee huyu Yesu. Yesu peke yake ndiye aliyekufa na akafufuka. Yesu peke yake ndiye anaokoa. Hakuna njia ya kuingia uzimani isipokuwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia yoyote itakuingiza katika uzima wa milele isipokuwa njia ya Yesu Kristo. Nataka kama wewe unayenisikiliza na sasa umeelewa ni nini maana ya kuokoka, nataka nikuongoze urudie neno hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa ulikufa na ukafufuka, na ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Nami leo nimetambua ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi na ninageuka na kuokoka na kupokea wewe Yesu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nikomboe Yesu na minyororo ya shetani. Nifungue Yesu ili nikaweze kuwa huru, maana uhuru wako ni wa milele, na ukiokoa hakuna anayeweza kuondoa wokovu, maana umepiga muhuri wako kupitia kwa damu yako. Asante Yesu, nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen, amen. Basi wewe ambao umeomba nami katika maombi hayo, ujue mahali ambapo ulipo umeokoka. Tafuta kanisa la kiroho mahali ulipo. Biblia inasema ya kwamba mtu akiokoka ni amekuwa mtoto wa kiroho. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 5:17 inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yote yamekuwa mapya. Kama uliua umesamehewa. Kama ulikunywa damu ya mtu umesamehewa. Kama ulikuwa wewe ni mchawi umesamehewa. Kama ulikuwa wewe unafanya kazi chafu chafu, vitu havieleweki, umesamehewa. Mambo hayo yamepita. Hata kama ulikuwa unanisikiza ukiwa jela, basi umeokoka na umepona. Makosa uliyofanya Yesu amefuta hayo makosa. Dhambi uliyokuwa nayo, damu yake imekuosha. Mahali popote ulipo, na kusii kwa neema ya Yesu Kristo, utafute mahali kuna kanisa la kiroho. Maana mtoto anapozaliwa anahitaji kupewa chakula cha kiroho, anahitaji kupewa maziwa ya kiroho, unahitaji kufundishwa neno, unahitaji kujua ukiokoka unafaa kuishi maisha ya aina gani. Na mimi nakupa ushauri kama mchungaji, ishi maisha matakatifu. Dhambi umeachana nayo, Mungu atakusaidia, atatuma Roho wake, atatembea pamoja nao.
Utakapo ukifundishwa mahali pale ulipo kwa kanisa la kiroho, Mungu atakushindania. Tafuta Biblia, soma neno la Mungu. Neno hilo ni mkate wa uzima. Neno hilo litakuwa uponyaji wako na ushindi wako na majibu yako yako kwa hilo neno. Kwa hivyo shika neno la Mungu na uweze kusaidika na ukakue katika hali ya kiroho, na neno la Mungu liwe pamoja nawe. Nakuombea baraka za Mungu mahali ulipo ziwe pamoja nawe. Kama ni mgonjwa, Roho wa Mungu akakuponye. Kama unaumwa na mahali popote, wekelea mkono wako kwa kifua. Nataka kwenda kuomba na wewe na kutazama katika mtandao. Nataka kuomba na wewe, ukaokoka pia ukaweze kupokea uponyaji wako. Unasikia kitu chochote mpaka umeenda kwa madaktari, umegive up. Madaktari wamekwambia enda ukatafuta usaidizi kwa kanisa, enda ukatafuta usaidizi kwa waganga. Mimi nakwambia leo usaidizi unapatikana kwa Yesu peke yake. Nataka kuomba na wewe mahali ulipo, napoomba na hao walio hapa kanisani, na hata wewe tunaomba na wewe katika jina la Yesu. Hata wewe uliye hapa pia unaumwa, wekelea mkono wako mahali unaumwa, nitaenda kuomba na wewe. Unahitaji yoyote unahitaji, wekelea mkono wako kwa kifua, nitaenda kuomba na wewe, maana kuna vitu Mungu anaenda kuachilia. Haleluya! Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wako. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya yule ambaye ako pale nje anatutazama. Mungu, natamka neno la uponyaji. Maandiko yanasema ya kwamba tukiamini kwa neno lako, tukiamini ya kwamba wewe ni Mungu muweza, wewe unaponya, utaponya Mungu wa mbinguni. Nami nasimama na maandiko yako matakatifu ambayo yanasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 unaosema, nitamwekelea mkono mgonjwa naye atapata afya, nitakemea pepo na pepo ataondoka. Maandiko yanasema tutawekelea mgonjwa mkono naye atapona. Nami ninanyosha mkono wako, ninanyosha mkono wangu Baba, unganika nami, fungua mbingu, shuka, wafikie wale wanaougua. Ninakemea hiyo roho ya kansa, ninakemea roho ya kansa, ninakemea roho ya presha, ninakemea roho ya kisukari, ninasemea roho ya kuanguka anguka, roho ya kifafa ninaikemea, magonjwa ya kutumwa ninayakemea, majini ya kutumwa ninayakemea, roho ya mateso ninakukemea, roho ya magonjwa ninakukemea, roho ya uonevu ninakukemea, roho ya kijicho ninakukemea, roho ya kuharibu watoto ninakukemea, roho ya kushika vijana na kuharibu ninakukemea, roho ya kuharibu ndoa ninakukemea, roho ya kuvunja familia ninakukemea, roho ya kukataza watoto wasisome ninakukemea, roho ya kula majani kama mbuzi ninakukemea, roho ya kufuta sigara, watu wanafikiri ni moshi wa vijiti, moshi wa kuni unapita, ninakukemea. Roho ya ulevi ninakukemea, roho ya umalaya ninakukemea, roho ya kunasa watu akili ninakukemea, roho ya wazimu ninakukemea, roho ya kupoza ninakukemea, roho ya kushika watoto mateka na kuwaingiza katika mambo ya uchawi, mambo ya uruminati, mambo ya usherati, mambo ya uzinzi, mambo ya wizi, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea ukimwi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea ugonjwa wa kansa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea ugonjwa wa kisukari kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea ugonjwa wa presha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyelemewa, umeketi chini na huwezi ukainuka, wewe unageuka hapo, unageuzwa kama karai, hauwezi ukainuka. Unageuzwa kama chapati juu ya karai, hauwezi ukageuka. Ninakemea hiyo roho ambayo imekufanya kuwa kiti, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi wa mazindiko ninakukemea. Uchawi wa kuchanjwa ninakukemea. Mairizi ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana. Ninafuta kila muhuri uliobandikwa wa kichawi. Mihuri ya kichawi ninaifuta na damu ya Yesu. Nasema mihuri ya kichawi ninaifuta kwa jina la Yesu. Nasema mihuri ya kichawi ninaifuta katika jina la Yesu. Wewe ambao umekanyangiwa, maisha yako yamekanyangiwa, umefungiwa, Mahali umefanywa kuwa mfiriko, umefanywa kuwa kiti, wengine wakitaka kupanda ngazi wanakanyanga wewe. Ninavunja hiyo kiti, hiyo kiti ya kichawi naivunja, hayo matandiko nayavunja, hayo madhabahu nayavunja katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unapangiwa kutolewa kafara, jina lako limeandikwa na alama za damu katika kalenda ya kichawi, ninafuta hiyo roho, ninavunja hayo madhabahu, ninavunja hizo ngome, ninavunja hizo ngome. Hautatolewa kafara tena. Nasema hautatolewa kafara tena. Kwa jina la Yesu natamka kufunguliwa kwa maisha yako. Hilo jina lako nalifuta na damu ya Yesu. Mahali limeandikwa ya kwamba utatolewa kafara. Umepangiwa kutolewa kafara mwezi wa 7, hautatolewa kafara. Umetapangiwa kufutwa kazi mwezi ujao, hautafutwa kazi. Umepangiwa kubadilishiwa vitu ambavyo si vyako, hautabadilishiwa tena. Hiyo kalenda nimeichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo kalenda nimeharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mchawi, tumekutambua. Kazi yako ni kutesa watoto wa Mungu. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu. Baba, fungua mbingu, achilia radi ya moto, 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 wakachomeke, wakachomeke, wakasambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Oh Baba, uinuliwe na utukufu. Asante Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu. Jina lako likabarikiwe, jina lako likainuliwe. Baba, ni asante. Linda watoto wetu Bwana, walinde hata wakiwa mashuleni. Wengine wanalishwa vitu ambavyo ni vya kuingiza katika mizimu. Baba, mtoto wetu na watoto hata wa wazazi wengine watakapofikiwa na mikate ya kichawi, mikate ya mizimu, mikate ya kuwaingiza katika mizimu, hiyo mikate ikatoka, hiyo mikate wasiweze kula, wakaikatae. Na watakapolazimishwa, nguvu za Mungu na upanga wa Roho ukakutane na huyo mchawi, ikakutane na huyo anchenti mahali yuko, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Naomba sote tusimame tumwambie Bwana asante kwa kile ambacho ametenda. Kuna kitu kimetendeka katika ulimwengu. Kuna kitu kimetendeka katika ulimwengu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya ukuu wake. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uaminifu wake. Oh, asante. Nasema asante, nasema oh Baba, nasema
Asante, ewe Mungu.
oh Baba, nasema
Asante, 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 ewe Mungu.
oh Baba, twasema
Asante,
Baba, twasema
asante,
Baba, twasema
asante, ewe Mungu wangu. Yesu twasema asante,
asante, asante.
asante, ewe Mungu wangu.
Baba, ninakushukuru, nasema ni asante. Asante maana tumefikia tamati ya ibada. Asante Mungu wa mbinguni, umetuponya, umegusa maisha yetu, tumejifunza neno lako ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Wacha neno hili Mungu tukalifanyie kazi. Wacha tukaone utofauti. Wacha tukaone Bwana neno hili likiwa hai vile unavyosema katika maandiko yako kitabu cha Ibrania 4:12 ya kwamba neno lako li hai tena ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Wacha neno hili Baba liwe hai na liwe zaidi ya upanga uwai ukatao kuwili. Popote tunapopita, upanga wetu ukawe ni neno. Mahali popote tunapofanya kazi, mtetezi wetu awe ni neno, ambao huyo neno ni Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, asante kwa ajili ya yule binti, asante kwa ajili ya yule ndugu, asante kwa ajili ya wale watoto. Mungu wa mbinguni, naomba baraka zako na nguvu na uweza zikaweze kutimia katika maisha yao.
Baba, ninasema ni asante.
Asante.
Ninaliinua jina lako. Ninaliinua jina lako. Wewe ni mkuu, wewe ni mweza. Ni mweza tena unastahili sifa na unastahili kuabudiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.